A good dancer must know when to leave a stage, ikiwa ina maana kwamba mtumbuizaji mzuri anatakiwa kujua ni wakati gani wa kuondoka jukwaani. Karibu tena mwanafamilia wa Mchezo HD, tunasema mchezo na uchezwe. Kama hujasubscribe channel yetu, endelea kusubscribe pia. Kama hujatani on alama notification, basi tunakuomba uweze kutani on alama notification ili wa kwanza kupata taarifa za kimichezo pia na za burudani. Lakini moja kati ya story ambazo zinaendelea hivi sasa usiku huu ambayo imetokea na ni ya kusikitisha kwa namna moja nyingine, ni ya kuhuzunisha, lakini kwa upande mwingine utakuwa ni wa furaha, lakini kwa upande mwingine utakuwa ni huzunisha. Ni moja kwa moja inahusiana na aliyekuwa msemaji wa Yanga Sport Club Ally Kamwe baada ya kutamatisha huduma yake ya kutumikia kikosi au kutumikia klabu ya Yanga Sport Club kama msemaji wa timu hiyo. Kwa maana kwamba moja kwa moja inaonyesha kwamba Ally Kamwe mpaka hivi sasa sio msemaji wa timu ya wananchi Yanga Sport Club, na hiyo inadhihirisha baada ya kuposti kwenye ukurasa wa Instagram ambapo kuna moja nyingine ameweza kufuta details zote ambazo zilikuwa zikionyesha kwamba yeye ni msemaji wa Yanga, zote amezifuta na amebakisha tu kuandika caption ambayo inasema hold CAF coach license, ambayo kwa maana kwamba amebakisha kumiliki leseni ya CAF. Sasa hiyo ndio story ambayo inaendelea hivi sasa katika ukurasa wa Instagram au kwenye mtandao wa kijamii ambayo inaonyesha Ally Kamwe ametamatisha huduma yake ya kuitumikia klabu ya Yanga kama msemaji. Sasa nitakusomea caption ambayo ameweza kuandika Ally Kamwe kwa urefu zaidi kama ifuatavyo. A good dancer must know when to leave a stage. Mtumbuizaji mzuri anatakiwa kujua ni wakati gani wa kuondoka jukwani. Maneno ya hekima kutoka katika kinywa cha Patrick Loch Otieno Lumumba. Na ni hekima hii inatumika mbele yenu wananchi, mashabiki na wanachama wa klabu yetu pendwa, kuambia kuwa ni wakati sasa wa kijana wenu kuondoka jukwaani. Nimesimama miaka miwili juu ya hii jukwaa, tumeimba, tumecheza, tumefurahi, alhamdulillah tumeshinda pamoja kila pambano lililokuja mbele yetu. Muda wangu umemalizika na asanteni sana. Tutaonana tena wakati mwingine nikiwa na kitu kizuri cha kuonyesha juu ya jukwaa. Daima mbele nyuma mwiko. Mwenyekiti wa wasemaji Ally Kamwe. Sasa hiyo ndio caption ambayo ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram Ally Kamwe kuhusiana na kutamatisha huduma yake ya kuisemea klabu ya Yanga Sport Club. Lakini moja kati ya kitu ambacho kinaendelea kwenye mtandao kwenye page yake ya Instagram ya Ally Kamwe ni baadhi ya mashabiki wengi sana kuya waendelea kutirika kwenye comment kuomba radhi, wengine kuzungumzia kwamba kwa nini unaondoka, umetuacha vibaya sana, caption nyingi sana. Lakini ukiachana hivyo, kuna mastaa wa TikTok, kuna mastaa wengi sana ambao wameweza kupita kwenye ukurasa wake wa Instagram Ally Kamwe na kumuomba radhi kwamba wanamuomba na wamhitaji kuendelea kuitumikia klabu ya Yanga. Kuna kina Kiledio, kuna kina Mr. Mwanya, wengi sana wameweza kupita kwenye ukurasa wake wa Instagram Ally Kamwe, lakini baadhi na hata ya watu wakubwa ambao wameweza kuona kwamba kijana, kwa nini unaondoka, tumekosea wapi? Baadhi ya mashabiki wameweza kuwa wakiandika na kuandika mambo mengi sana ambayo yapo ndani ya moyo wao, wakimuomba Ally Kamwe asiweze kuondoka kwani wameshamzoea. Mashabiki kama Joel TZ asema usijilogi uende Simba wewe Ally Kamwe. Kuna dada Sekela ulipo tupo, kuna Sixtone do it is so sad. Mchezaji wa Instagram ameweza kusema kwamba katika wasemaji wewe ni bora kuliko yule anayefananisha watu ambaye ana watu wake huyu. Sasa hapo moja kwa moja ilikuwa akimsema Manara, kwa maana caption kama unavyoiona hapo anasema kwamba alikuwa na mtu wa watu aliwapa faraja mashabiki wengi sana. Ameweza kumzungumza huyu jamaa anaitwa Samaki Kona. Manara tatizo lake alikuja kutuletea matabaka wananchi, yule ni special group, sometime analeta watoto sana majigambo na ujinga mwingi hapa. Bosi jisemu umetuvuruga, tunafahamu majina ya energy drink zako utauza, lakini huku huyu hapana. Sasa wengi sana wameweza kuzungumza. Fumao, mmoja kati ya mtunzi wa mashairi wa Yanga, ameweza kuandika watu wachache anko da mazoea na tabu, tushazoea kaka. Mashabiki wengi sana wameweza kutilika kwenye komenti. Kuna dada anaitwa Lelata ameweza kusema katika taarifa ambayo ni moja wapo, yani moja yani wametuachaje, yani mwingine hatujapenda. Mashabiki wengi sana wameweza kuendelea kwenye comment kwenye ukurasa wake Instagram, lakini nimejaribu kutafuta caption au comment ya Manara sijaweza kuiona, kwa maana kwamba ni mtu ambaye inasadikika anapotoka Ally Kamwe yeye ndio anarudi kwenye kiti ambacho alishakipokea baada ya kufungiwa na TFF. Kijiti hiko alipokea Ally Kamwe. Kwa hiyo moja kwa moja inaonyesha kwamba Manara anarudi kwenye kiti chake baada ya kufunguliwa au baada ya kufutiwa na kumaliza hukumu yake ambayo alifungiwa na shirikisho la mpira Tanzania TFF kama msemaji, basi hukumu yake imetamatika. Kwa hiyo moja kwa moja inaonyesha kwamba anarudi kwenye kiti chake ambacho kilikuwa kikiendeshwa au jukwaa hilo lilikuwa likitumika na Ally Kamwe. Utakuwa mwanafamilia MCHEZO HD pale ndipo uta like na comment, pia usisahau kuturn on alama notification ndio wa kwanza kupata taarifa za kimichezo na za kiburudani. Tunasema MCHEZO HD, mchezo na uchezo. Achia kwenye comment hapo, nadhani kuondoka kwa Ally Kamwe kumekuwa na pengo gani wewe kama mwananchi, na kama upande wa pili ubaya bora tuambie, nadhani kuondoka kwa Ally Kamwe kuna pigo gani ambalo Yanga Sport Club ameweza kulipata kuondoa kijana huyu.